Tumetoka kwenye break na sasa hivi tunaanza na mada yetu ya kwanza. Mada ya kwanza ni ipi, bibi?
Mada ya kwanza inasema, je, kutumika kwa leseni mpya kunaongeza nidhamu kwa madereva barabarani?
Hizi leseni mpya zinaongeza nidhamu kwa madereva barabarani. Uzinduzi uliofanyika tarehe 16 bibi mwezi wa 9 mwaka 2010, aliyozindua alikuwa waziri wa mambo ya ndani Lawrence Masha. Walikuwa lengo lao ilikuwepo kama walivyosema kuleta nidhamu. Sasa labda tuwaulize wananchi Kuleta nidhamu.
Kuleta nidhamu.
Tuwaulize wananchi wanasemaje, hiyo nidhamu inaonekana na mambo mengine mengi ambayo tutajadili siku ya leo.
Nafikiri kunaweza ukaleta nidhamu kama watakuwa nani, kwa sababu italeta changamoto
Kivipi? Imeleta kwa sababu hizi leseni zimetolewa kuanzia mwaka 2010 mpaka sasa hivi.
Imeshatokea.
mpaka sasa hivi bado haijaleta.
Kwa nini?
Nafikiri kulingana na ufuatiliaji, kulingana na utawala, uongozi.
Mara nyingine unakuta labda dereva kafanya kosa, lakini akishafanya kosa kweli atasimamishwa na kosa limeonekana, lakini baadaye wakikaa pembeni na trafiki wataongea mawili matatu, watasawazisha, basi yanaisha.
Kakukamata wewe, anaenda na mtu uwani nyuma ya gari, wanachoonyesha nini kama leseni si iko kwa dereva?
Si anakagua gari kwanza, angalie.
Leseni
Unajua kuna vigezo kwenye gari.
Lete leseni yako, naenda na nyuma huko.
Unajua raia mnasema tu leseni anakaguliwa.
Sawa. Sasa leseni kakaguliwa uwani.
Mimi nimeona kwa macho yangu vinatumika vigazeti fulani, vinatumika vidaftari. Kwa hiyo kwa kweli sio kitu cha siri, ni kitu ambacho kiko wazi. Saa nyingine picha unaiona kabisa, basi ndio hivyo tena.
Wanapewa.
Wanasema mfume dume, unabidi tu unabaki tunaangalia na macho unatizama basi.
Lakini hata leseni ni karatasi, inawezekana anatoa leseni, anamwonyesha, anasoma
Hapana, ishara zinakuwa ziko kidogo, ziko katika hali nzito kidogo
za macho au mikono.
Kwa sasa yule anakuwa ameshajengewa kitu kwamba kumbe hata nikifanya kosa naweza nikafanya namna gani fulani, kamlango kauani, nikawa nimetokelezea. Sasa inafikia mahali ile nidhamu haiwezi kuwa thabiti. Kwa hiyo kama wangepata adhabu kama kipindi kile walivyoanzaanza kwamba wanawaweka ndani labda cha nyuma kidogo, unaona kwamba wiki mbili ilienda mfululizo kwa kasi, lakini baadaye haisikiki tena.
Kipindi kipindi gani hicho? Kutokana na utafiti wetu kati ya mwaka 2010 mpaka 2011, mwaka 2010 inasema idadi ya ajali ilikuwepo watu 24,665 bibi.
Mwaka 2010.
Ehe, idadi ya vifo 3582 na majeruhi 20,656. Na mwaka 2011 idadi ya ajali ilikuwepo watu 23,986. Idadi ya vifo 3981. Majeruhi 20,802. Na ukiangalia hapa ajali zimepungua, wanavyosema wao, ajali zimepungua kwa pasenti 3. Idadi ya vifo imeongezeka kwa pasenti 11. Idadi ya majeruhi imeongezeka kwa pasenti 1. Na hapa chini tuna matokeo ambayo yametokea kutokana na kupewa hizi leseni mpya. Mwaka 2011 kuanzia Januari mpaka Februari ajali zilikuwepo 4,000, watu 4,080, vifo watu 530 na majeruhi watu 3,270, watu 3,227. Na mwaka 2012 Januari mpaka Februari tu hiyo miezi miwili, ajali zilitokea watu 3,688 na vifo vilikuwa watu 603. Majeruhi watu 3,206.
Kama unavyoona hiyo takwimu yako inajieleza. Kunaweza kuwa na ajali ndogo lakini zenye athari kubwa zaidi, na maana hapo ule ubora wa leseni haupo.
Kabla hatujamaliza mada yetu ya kwanza, tuingie kwenye kuzoom in ambayo ni kuzama ndani, tukasikie undani kuhusu ya mada yetu ya kwanza.
Leseni mpya sasa hivi zina ubora kuliko na zile za awali, kwa maana kwamba mtu akipata leseni mpya kumbukumbu zake zinakuwa ni za kudumu. Kwa hiyo hata kama atafanya makosa na polisi tukabaini kwamba amefanya makosa, basi hataweza kwenda sehemu nyingine kupata leseni kama ilivyokuwa zamani. Mathalan, mtu anaweza akapoteza leseni hapa au akafungiwa leseni hapa, lakini akaenda Iringa, akaenda Rukwa, akaenda Kigoma, Akatoa ripoti na akapewa nakala ya leseni nyingine. Lakini hizi za sasa kwa muundo ulivyo itakuwa sio rahisi kupata leseni nyingine. Kwanza akishakamatwa na akafungiwa leseni yake au kuchukuliwa hatua zozote zile, taarifa zinakuwa feeded kule kwenye kompyuta za wenzetu wa TRA na za kwetu sisi. Kwa akienda mahala popote kule itaonekana leseni yake imefungiwa. Vile vile mwenye leseni ya zamani ya klasi ndogo ambayo haijabadilishwa anaruhusiwa kutumia. Isipokuwa ataitumia itakapofika muda wake anakwenda kwenda kufanya mabadilisho, ni kurenew kule TRA, basi moja kwa moja inaingia kwenye mtandao na kupata leseni mpya. Kwa hizo za zamani pia zinatumika, hazina matatizo. Mafanikio yameanza kuonekana ingawaje ni mapema, lakini kwa jinsi tunavyokwenda na imani kabisa kutakuwa na mafanikio makubwa zaidi. Kama nilivyozungumzia hapo awali, sasa hivi kuna utaratibu ambao nafikiri sasa hivi utakuwa umepitishwa na serikali. Kwa mfano, dereva akifanya makosa, kunakuwa points fulani unamnyang'anya ndani ya leseni yake ile. Kwa hiyo sasa hivi madereva watakuwa makini kabisa kuliko ni kama ilivyokuwa awali, kwa sababu zile za awali zilikuwa zina kumbukumbu ya kutosha. Kwa niaba ya jeshi la polisi natoa wito kwa madereva hao wa zamani na hawa wapya watarajiwa waende kwenye vyuo vya shule za udereva. Kwa wale madereva wapya wasome, wafundishwe elimu nzuri ya udereva bora, udereva kujihami, ili tuweze kupata madereva ambao wanauelewa mzuri sana kufuatana na sheria za kisasa.
Na hiyo ilikuwepo zama ndani. Tumeibuka. Natumaini kwamba mmepata kidogo ufahamu na uelewa kuhusu hizi leseni mpya. Na sasa hivi tunaendelea na mada. Sasa je, mmeshawahi kuona madereva wakikamatwa na traffic na kuingizwa data zao kwenye kompyuta?
Hiyo kwa kweli ni bado, kwa mimi sijawahi kuona.
Sasa huo ukweli kiasi fulani kuuthibitisha inakuwa ni ngumu, kwa sababu kwanza ile kujua tu kwamba wanaingizwa kwenye kompyuta ndo nasikia leo.
Kwa sababu lengo ya hizi leseni zimekuwa computerized.
Eh. Mm.
Na mtu yeyote akikamatwa na traffic lazima aingize kwenye kompyuta ili upate baadaye tena kumkamata kama amefanya kosa.
Mm.
Kwa hiyo anatolewa point. Si mmemsikia alivyosema kwenye zama ndani?
Eh, tumemsikia.
Sasa tatizo hasa liko wapi?
Mimi nadhani wanakuwa sio wa kweli na taarifa zao, kwa sababu vituo vingi ukitembelea hata hizo kompyuta hawana. Wanaweza kukamata kupeleka kwa Yusufu pale hata kompyuta hamna, au akakupeleka kituo cha Kimaki tunapenda kuwaleta hapa magari, lakini ukifika pale hata kompyuta hamna.
Umejuaje?
Nimeshakamatwa, nimefika, hata sio dereva, lakini na magari na madereva wangu ambao wanafanya kazi
We dereva
Na umeshakamatwa mara ngapi?
mara nyingi.
Kawaida hizi kompyuta inatakiwa wawe nazo barabarani, kwa sababu hawawezi wakakamata watu wengi barabarani wote wakawapeleka kwenye maofisi.
Sasa sawa sawa, licha barabarani kwenyewe unakuta trafiki imesimama, hamna kompyuta. Hata kwenye gari zao wanazokuwa nazo hamna, hazina kompyuta.
Na akikuuliza leseni yako,
Utamuonyesha, ataiangalia.
alafu
Kama ni kosa atachukua kitabu atakuandikia pale, lakini hamna adhabu nani, sio inatolewa, sio nani kufidi kwenye nani kwenye kompyuta, sio nani leseni ya dereva sijaona.
sasa kama ndio hivyo, kuna mafanikio gani kwa leseni mpya dada hapa?
Mafanikio bado sio mengi sana kwa kweli. Kutokana na hivyo unasema hivi wana kompyuta inabidi lazima waingize zile data pale, na wenyewe hawaingizi. Sasa inamaanisha labda kuna ujanja unatendeka.
Mimi nataka niongee kitu ambacho nimekiona, nimekishuhudia live. Mimi katikati ya mwezi wa huu mwezi wa sita, mwezi wa tano, nimeenda Songea. Tumemulikwa sisi katika spidi ambayo gari tuliokuwepo nayo sisi, dereva wetu alikuwa ana overtake vibaya mno.
na taa ya gari au
Na kwa nani wale matrafiki wanaokaa kwenye vituo kwenye mabarabara huwa wanaangalia zile gari zinazoenda
Speedometer.
Yeah, speed, yeah.
kasi. Na kweli dereva wetu alikuwa anaenda vibaya mpaka nishawahi kusema bwana utatuua. Cha ajabu tunatokea tu hivi, lori ile wapo na trafiki wako wawili, mmoja amevaa nguo za kawaida amekaa kwenye kibanda kwa. Kilichoendelea pale tulishasema sasa basi safari imeishia hapa. Basi akatolewa tu dereva, ameambiwa nenda pale kwenye kibanda ambacho amekaa askari. Kufika pale basi yule jamaa hajaonyesha leseni wala nini, amenyosha mkono, amepeana mkono. Yule naona sasa tutafanyaje na sisi tuko kwenye safari.
abiria mnaona?
Tunaona anakuja pale tunakaa. Akasema nishamaliza mchezo huko.
Na sasa tunaenda kwenye Buzz Pops ambazo ni maoni za Watanzania huko mitaani.
Umuhimu wa dereva kupewa leseni mpya upo kwa sababu kwamba leseni hizi zinaingizwa katika kompyuta.
Kwa hiyo zinakuwa ni official zaidi tofauti na zile leseni za zamani.
Kwanza leseni mpya kwanza ni teknolojia ya kisasa.
Kuna umuhimu wa kupata leseni mpya.
Leseni mpya hazisaidii kupunguza ajali barabarani.
Kwanza leseni sio ambayo inaendesha gari.
Madereva tabaki kwa wale wale, tabia zitabaki kuwa zile zile, kwa sababu mtu kabadilisha tu leseni.
Leo madereva wengi hawajui haki za barabarani na watumiaji wengi wa barabara hawajui haki za barabarani.
Kama vile unavyoona mtu kama vile ana chombo cha nani ana overtake kama vile ameovertake kushoto huko.
Tumerudi kutoka kwenye Babs Pops na sasa hivi tunaendelea na mada yetu.
Watu wanakuwa nani hawafuati taratibu kwa sababu leseni nyingine bado haijaenda kufuata leseni mpya.
Serikali iendelee kukaza uzi kwamba sheria kama sheria imewekwa basi ifuatiliwe, na kwamba na wale ambao wataonekana kama ni matrafiki wanakuwa hawasimami katika zamu yao, ndio hiyo ije ya kung'olewa ng'olewa watolewe, kwa sababu wakizidi kuwaficha ndio kwamba ile ule nani uharibifu unazidi. Kwa sababu mimi kama nimefanya kosa, nimefumbiwa nani macho, basi lile kosa langu mimi nitazidi kuliendeleza. Kwa hiyo kuanzia hao ambao ni matrafiki na hao ambao ni madereva, kwamba serikali ambayo ni ngazi ya juu iendelee kushika uzi, kuanzia matrafiki watakao kuwa wanafanya hivyo vitu watolewe na madereva watolewe.
Kwa sababu yule akichukua yule trafiki pale ni hongo, sio kama anakula peke yake yule, mpaka huko juu.
Lakini inahusika vipi na leseni mpya? Hizi leseni zimetuletea
Sasa leseni mpya zingine zinatolewa kiujanja ujanja.
Mbona wengi wanaenda kusoma?
Kwa hiyo hazina faida mzee.
Wanaenda kusoma.
Hazina faida.
Mimi na mwanangu anaendesha gari na hajaenda kusoma na ana leseni.
Anayo leseni mpya?
Unaweza kutufanyia ushahidi kabisa?
Anaye mwanae kasema mzee hapa.
Suluhisho kubwa ni nini? Maaskari wa barabarani, matrafiki barabarani wabadilike, wawe wawazi, wawe wa kweli, wajiepushe na rushwa. Pia vile vile madereva nao wafuate haki, sheria.
Sheria zifuatwe, zikifuatwa wengine wataangalia na wenyewe watafanya makosa barabarani. Hilo ndo suluhisho.
Tumefika mwisho wa mada yetu ya kwanza. Mmewasikia wananchi wameongea. Wamesema polisi inabidi na nyinyi muwe na nidhamu. Nyinyi nidhamu ikianza kwenu nyinyi, hawa wengine wote itafuata. Na bibi,
suluhisho wengine wametamka kwamba madereva wazingatie sheria pamoja na maafande au maaskari. Wengine wamesema wabadilishwe, lakini mimi nasema kuna mwananchi mmoja amesema wajirekebishe, wafuate mkondo wa sheria unavyohitajika.
Tumemaliza mada ya kwanza, usiondoke kwani mada ya pili ni nzuri kuliko ya kwanza.